Taka mali mtazipata shambani.
Kama unaitaka mali utaipata shambani. Wimbo huu uliimbwa sana kwenye mitaala ya nyuma ikihamasisha vijana kujikita kwenye kilimo na kujipatia faida. Leo Mei 9, 2024, vijana wanufaika wa mradi wa kilimo BBT wanashare na wewe kupitia Mwananchi Digital namna msemo ule uliowasaidia mpaka hivi sasa wameanza kuonyesha matunda baada ya kuanza kuzalisha mbegu mbalimbali za kilimo ikiwemo alizeti kwa zaidi ya hekari 300 wakishirikiana na wakala wa mbegu za serikali ASA. Hayo yameelezwa na Ramadhani Mbogo, mnufaika wa mradi wa BBT, na amesema vijana waache kuchukulia kilimo kama adhabu na matokeo yake wachukulie kilimo kama fursa mojawapo ya maisha.
Na kwa hatua za mwanzo tumeanza kwa kuzalisha alizeti kwa kushirikiana na wakala wa mbegu wa serikali ASA. Kwa hivyo tumezalisha mbegu hii ya alizeti ya record kwenye eneo kubwa tu la eka ambazo hazipungui 300. Alizeti hii inafanya vizuri kama ambavyo inaonekana, imefanya vizuri kwa kiwango kikubwa tu. Kwa hivyo tunatarajia kwa nyakati zijazo kuzalisha alizeti hii kwa wingi kwa ajili ya kuiuzia ASA ili kuongeza kiwango cha mbegu hii ya rekodi iweze kuwafikia wakulima wengi katika nchi yetu. Kwa hivyo BBT tuko hapa kwa ajili ya kulima mazao mbalimbali hususan horticulture, lakini kama chama AMCOS tunayo miradi mingine mingi kando ya horticulture. Katika miradi hiyo ni pamoja na hii alizeti ya record na miradi mingine ya ufugaji wa ng'ombe, kuku. Kwa hivyo walikuwa ni waajiriwa kwenye makampuni mbalimbali katika sekta binafsi na katika taasisi za serikali, lakini wengi wameacha ajira hizo. Tuna wasomi wengi sana katika sisi vijana hapa, wapo watu wana masters, wapo watu wana CPA, kuna wanasheria hapa, kuna madaktari. Wote hao wamekataa kuajiriwa, wako hapa wameamua kulima. Sasa hao wanaosema kwamba kilimo ni adhabu, kilimo ni kwa watu ambao wamekosa mwelekeo, si kweli. Watu wameacha yote huko, wameamua kuja hapa kulima kilimo hiki cha kibiashara ili wapate kujiajiri na kuajiri watu wengine. Vijana waje kwenye kilimo, kilimo kinalipa.
Vile vile mwenyekiti wa Chinangali ushirika AMCOS Dismas Masawe, yeye amesema hii kwao wanachukulia kama fursa mojawapo na anaamini watazalisha mbegu nyingi kwa ajili ya kuondoa changamoto za mbegu hapa nchini.
Kwa msimu huu tulipanda alizeti kama mnavyoiona, alizeti ambayo kutoka kampuni ya taasisi ya ASA Records, aina ya Records, na ni alizeti ambayo imefanya vizuri sana. Ilikuwa ni shamba zuri kwetu kwa sababu tulifanya kama majaribio, lakini imefanyika vizuri zaidi kama mnavyoiona. Tulikuwa na wasiwasi, lakini sasa hivi tuna imani kubwa na hii mbegu kwa namna ambavyo ilifanya vizuri. Kwa hiyo nitaka tu niwaambie kwamba kilimo kinawezekana na kinafanya vizuri, na kama unavyojua ni mara kwanza tumeingia shambani, lakini tumepata fursa hiyo ni kutokana na ile mipango ambayo serikali ilitupangia na miundombinu ambayo ilituwekea kufanya hivyo, ikatupa imani kubwa kwa wadau wengine kama ASA. Kwa hiyo kwetu ni fursa kubwa na tunaamini kwamba tutafanya vizuri zaidi kwa ajili ya kuzalisha mbegu na mazao mengine kwa ajili ya kutatua changamoto za kilimo hapa nchini.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu za kilimo ASA Sofia Kashenge, yeye amesema uhitaji bado ni mkubwa kwa zao la alizeti na vijana hao wanaenda kupunguza hali ya upatikanaji wa mbegu kwa kiwango kikubwa.
Na hivi ninavyoongea uzalishaji wa alizeti umeongezeka kutoka tani 400,000 kwenda kwenye tani 1,200,000. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa, lakini this time mwaka huu tumeweza kupeleka pia mbegu za ruzuku kwa wakulima, kwa maana ambazo tumezalisha ASA kama tani 700, lakini private sector pia wametupatia tani kama 400 na kitu, lakini kwa ujumla ukichanganya na private sector upatikanaji umefika tani karibia 1,900. Kwa mbegu hizi tunaamini kwamba zikienda kwa wakulima zote, hata kama zimeenda labda tani 1,500 kwa wakulima, basi tunaamini zinaweza zikafanya mchango mkubwa sana katika uzalishaji, upatikanaji wa mbegu. Mahitaji tuna kwa alizeti tunahitaji kuwa na tani takriban 5,000 na sasa hivi tuko kwenye 1,900 na kitu. Kwa maana hiyo Tunaamini kabisa kwamba kwa uzalishaji ulioko mashambani sasa hivi, sisi kama wakala, private sector na wenzetu hao wa BBT tukiungana kwa pamoja tunaweza tukasogeza kidogo upatikanaji wa mbegu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji ili basi tukaribie tani 5,000. Tukipata tani 3,000 na zaidi, basi tutakuwa tumefanya achievement kubwa sana. Kwa hiyo kimsingi shamba hili kwa jinsi lilivyo na isolation iliyopo na aina ya mbegu zinavyoonekana zinakidhi pia kuweza kutumika kama mbegu, na ndio maana tumekuja kuliangalia ili tuweze kukamilisha taratibu zingine, lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia basi vijana hawa ili waweze kusaidia nchi katika uzalishaji wa mbegu.
Asante sana kwa muda wako, endelea kutufuatilia kupitia mitandao mingine ya kijamii ikiwemo ile website, Instagram pamoja na Twitter. Mimi naitwa Hamis, baki nasi.